Shalom, mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, popote pale unakonifuatilia, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Leo ndani yangu ninasikia kabisa Roho Mtakatifu anasisitiza tuongee kwa habari ya maneno, namna ambavyo maneno yamefanya watu wanatembea katika adha na dhiki, namna ambavyo watu wanatembea katika maradhi na magonjwa na kushindwa na kuanguka kwa sababu ya maneno. Biblia inazungumza wazi kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 6 na ile aya ya 63. Maneno haya yanazungumza Bwana Yesu anasema maneno haya ni roho tena ni uzima. Uwe na uhakika kama Mungu amesema maneno haya ni roho tena ni uzima. Manake huu ni upande wa nuru, maneno ni roho tena ni uzima. Lakini ukija upande mwingine, maneno haya ni roho lakini pia ni mauti. Uwe na uhakika maneno yanaweza yakaleta uharibifu kwenye maisha ya mtu. Maneno yanaweza yakaleta maradhi, magonjwa, madhaifu, kushindwa, kuwa na tabia ulio nayo kwa sababu ya maneno. Yamkini wakati mwingine uko hivyo ulivyo kwa sababu ya maneno yaliyozungumzwa au maneno yaliyosemwa juu yako wewe, yamkini wakati ulivyokuwa mimba, au yamkini wakati umezaliwa, au yamkini wakati tayari ni mtu mzima. Uko hivyo ulivyo, unatembea hivyo ulivyo kwa sababu tu ya maneno. Unaishi katika changamoto nyingi, unapitia changamoto nyingi. Ni binti, una sifa nzuri za kuolewa, ni sifa njema ya kuitwa mama bora, lakini hupati mtu wa kukuoa. Kwa nini? Yako maneno yaliyotamkwa juu yako. Hayo maneno yakakuvika mavazi katika ulimwengu wa roho ya giza, yakasababisha ukawa na roho ya kukataliwa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, mwana wa Mungu, natamani nizungumze kwa habari ya maneno. Biblia inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Unavyoona nafsini mwako ndivyo ulivyo. Manake ni matokeo ya maneno, ni matokeo ya maneno yaliyozungumzwa, yaliyosemwa, yamkini hata wewe mwenyewe umeyasema. Kwa hiyo unapitia hicho unachokipitia kwa sababu tu ya maneno uliyojitamkia, ya maneno uliyojisemea. Biblia inazungumza kwenye kile kitabu cha Mithali ile sura ya 18 na ile aya ya 21. Biblia inasema mauti na uzima viko katika nguvu ya uweza wa ulimi. Kwa hiyo uwe na uhakika, what you confess is what you get. Utakapojitamkia baraka, uwe na uhakika utapokea baraka. Utakapojitamkia mauti, uwe na uhakika lazima utapokea mauti. Na ndiyo maana tunatakiwa kuishi maisha ya kubadilisha lugha. You have to change your language. Badili usemi wako, badili kuzungumza kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema maneno haya ni roho tena ni uzima. Yesu Kristo mwenyewe anazungumza akiwa na wanafunzi wake. Maneno haya ni roho tena ni uzima. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya maneno uliyojitamkia. Unaishi maisha ya furaha, amani, kibali kwenye malango yako ya ndoa kwa sababu yako maneno uliyojitamkia, yako maneno ambayo unayaishi leo. Unapitia katika changamoto mbalimbali. Yamkini yaweza kuwa ni changamoto ya afya, unaumwa na yamkini daktari amezungumza akasema, ugonjwa ulio nao huwezi kupona. Ni kweli daktari amezungumza huwezi kupona. Daktari yuko sahihi kwa sababu yeye anatazama sayansi inazungumza nini. Lakini tunaporudi kwenye neno la Mungu, neno la Mungu linazungumza nini? Maanake neno la Mungu pia ni maneno. Neno la Mungu linazungumza nini kwa habari ya huo ugonjwa ulio nao? Na wewe mwenyewe unajitamkia nini kwa habari ya hilo tatizo la ugonjwa ulio nao? Biblia inasema hutakufa bali utaishi. Je, wewe unajitamkia nini? Biblia inasema kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona, au wewe umepona. Unajitamkia nini kwa habari ya ugonjwa ulio nao? Mwana wa Mungu, maneno haya ni roho tena ni uzima. Maneno ni waambiayo ni roho tena ni uzima. Maneno ni waambiayo. Kumbe neno linaweza likabeba uzima. Maneno yanaweza yakabeba uzima na maneno yanaweza yakabeba mauti. Mauti katika kazi, mauti katika ndoa, mauti katika afya yako, mauti katika biashara, mauti kwenye mahusiano yako, Mauti kwenye afya yako, mauti kwenye malango yako ya ndoa, unajitamkia nini? Watesi, waganga na wachawi wanakutamkia nini kwenye vilinge vyao? Usiku wanapokutana wanakutamkia nini? Wanasema nini? Na wewe unajitamkia nini? Na kwa nini kujitamkia uharibifu? Kwa nini kujitamkia uharibifu? Manake Biblia ninayosoma kwenye kile kitabu cha Yeremia 29 na ile aya 11, Biblia inasema maana anayejua mawazo ninaowazia ninyi, anajua mawazo anayokuwazia wewe ni mawazo ya amani, ya kukupa wewe tumaini katika siku zako zijazo. Kwa nini unajiwazia uharibifu kama Mungu anakuwazia yaliyo mema? Mahali pengine akasema katika waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza na ile aya ya pili, Biblia inasema ha? Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza aya ya pili, Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ni mapenzi ya Mungu mimi na wewe tutembee katika baraka zilizoamriwa. Ni mapenzi ya Mungu mimi na wewe tutembee katika ndoa njema, tutembee katika ule ustawi na kuchanua pia. Lakini mwana wa Mungu unajitamkia nini? Mwana wa Mungu unajinenea nini? Mwana wa Mungu unazungumza nini kwa habari ya hiyo changamoto unayopitia? Unazungumza nini kwa habari ya afya yako? Unazungumza nini kwa habari ya watoto wako? Unazungumza nini kwa habari ya mume wako? Unazungumza nini kwa habari ya mke wako? Unazungumza nini kwa habari ya ndoa yako? Unazungumza nini kwa habari ya utumishi ambao Mungu ameachilia ndani yako? Unazungumza nini kwa habari ya huduma ambayo Mungu amekupatia wewe? Unazungumza nini? Ni kweli unatembea katika adha na dhiki, lakini je, unazungumza nini? Au neno la Mungu linazungumza nini? Au linasema nini kwa habari ya hiyo changamoto, kwa habari ya hilo tatizo, kwa habari ya hayo mafarakano kwenye ndoa, kwa habari ya hayo magomvi, kwa habari ya hayo mahusiano kuvunjika? Neno la Mungu linazungumza nini? Na wewe unazungumza nini? Na wewe unaongea nini? Maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Mwana Mungu, mtumishi wa Mungu, popote pale unaponifuatilia, unamtamkia nini mume wako? Unaongea nini kwa habari ya mume wako? Ni kweli mume wako anakuumiza, lakini unazungumza nini? Unasema nini kwa habari ya mume wako? Unasema nini? Nini unasema kwa habari ya mume wako? Unazungumza nini kwa habari ya mke wako? Unazungumza nini kwa habari ya watoto wako wanapofeli darasani? Unazungumza nini? Usitambue ya kuwa adui amekutenda kwa hila. Anaweza akatempa na fahamu na fikra na akili za mtoto. Lakini je, unazungumza nini? Unamtamkia ushindi? Unamuombea? Je, mtoto anapokukosea unamwita nani? Unamwita mbwa? Unamwita nyau? Unamwita paka? Ni maneno gani unayotamka kwa watoto wako? Ni maneno gani? Kwa hiyo uwe na uhakika hayo maneno unayotamka juu ya watoto wako, uwe na uhakika ni roho unaachilia, ni vifungo unaachilia kwa watoto wako, ni vifungo unaviachilia kwa mume wako, ni vifungo unaviachilia kwa mke wako. Jifunze kusema, kutamka yaliyo mema. Jitamkie mema, jitamkie baraka, jitamkie ushindi, jitamkie uzima. Sawa, unapokuwa ni dhaifu, sema mimi nina nguvu. Usiruhusu midomo yako kutamka yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Usiruhusu, maanake hiyo ni kujifunga, hiyo ni kujiwekea uharibifu wewe mwenyewe kwenye maisha yako. Na ndio maana anasema uko hivyo ulivyo kwa sababu ya maneno uliojitamkia. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa na watu juu yako, yaliyotamkwa na wazazi wako, yamkini yametamkwa na watesi wako, yamkini yametamkwa na waganga na wachawi kwenye vilinge vyao. Uko hivyo ulivyo kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa juu yako. Kwa hiyo mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu, jifunze kunena mema, jifunze kutamka ushindi, jifunze kutamka baraka. Watamkie watoto wako baraka, watamkie ndugu zako baraka, jitamkie wewe mwenyewe baraka, jitamkie ushindi, tamkie mume wako baraka. Ndivyo utakapomwona Mungu na utafanikiwa kwa viwango vya kimbingu. Kwa nini? Unatumia kinywa chako vizuri. Mungu akubariki.